Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Karibu sana. Karibu, karibu sana. Naona kuniua umeona haitoshi, umeamua kunifuata hadi nyumbani kwangu.
Ni wewe ama naongea na mzimu? Kwa sababu navyotambua mimi, wewe umekufa. Na yanahusika katika mauaji yako ni mimi. Maana mimi ndiye niliyechukua sumu kwa mwanakemia nikakuwekea wewe ufe wewe pamoja na huyu.
Hakuna kisichokuwa na mwanzo na mwisho. Usiwe na stress sana shemeji yangu, pole sana.
Sawa shemeji. Sawa bana, shukuru.
Wewe bado upo tu hapo. Eh?
Uniambia niondoke, lakini wakati naondoka hapa kwa bahati nzuri nimekutana na shemeji hapa. Sasa nimekutana na shemeji, ikabidi nijaribu kuongea naye nimueleze situation angalau aje aongee na wewe uweze kunielewa brother.
Shemeji yako nani anakuambia kuna ushemeji kati yako wewe na huyo? Alafu sikiliza bwana. Wewe mimi nishakwambia ofisini kwangu hapa utoke, sikuhitaji, sawa? Huko unapotaka tufike mimi sitaki. Nitakuja kufanya kitu ambacho hutanisahau ujue. Wewe mimi nimekwambia uondoke, unaendelea kujiweka hapo, unajiweka nini? Mpaka sasa hivi hujavua nguo zangu za kazi, unazing'ang'ania ili iweje?
Kwani kakukosea nini kikubwa hicho?
Wewe tena kausha kabisa, sawa? Hili swala halikuhusu hili. Yaani wewe upuuzi wako ni mwingine kabisa. Kwanza wewe umefuata nini hapa ofisini kwangu? Wewe mimi si nilikuja ofisini kwako bwana, unajifanya unanitolea mimi vitu vya ajabu ajabu wewe. Hapo umefuata nini sasa? Sikiliza, kumbe nyinyi hamnijui nyinyi. Sikiliza nikwambie, wewe kuna kitu unanitafuta, si ndio?
Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Woga sina roho ya uuaji, ila roho ya uuaji imeniingia. Sikiliza brother, humu ndani hutoki. Na ukitoka humu ndani, kati yangu mimi na wewe mmoja wapo atakuwa amekufa leo.
Yeah. Unajidanganya. Kama kawaida yangu tu. Sasa leo nimekuja mpya. Mara kwanza ulisi labda nakutania tu kwa sababu nilipeleka nikarudisha. Lakini raundi hii huu mkono urudi nyuma, umeapa kupeleka moja kwa moja kwa sababu nitacheza na utumbo wako. Nataka nicheze na huo utumbo, tumbo. Nishuhudie kwa macho yangu kwamba nimekuua sasa, kwa sababu kila ninachokifanya nashindwa. Sawa, tulia hapo hapo. Kadudu. Kadudu. Wewe.
Wala mwisho wako.
Nikaushia mkono, nikaushia mkono. Nikaushia dogo na mkono, nikaushia mkono.
Tulia, tulia mwanangu, utakuja hatufanyi hivyo mwanangu, tulia tulia.
Wewe kola unaleta mizarau. Unajua mimi mambo ya kipuzi wewe.
Usifanye vitu kama hivyo mwanangu. Acha hizo.
Unaleta mkono nikaushia basi.
Utakuja kuua mwanangu, subiri bwana mwanangu.
Unajua mimi na tunaheshimiana mkono.
Nisikilize nikwambie kitu. Utakuja kuua bwana.
Tunaheshimiana mimi na wewe. Acha nifanye ninachokijua mimi.
Usifanye vitu kama hivyo. Wewe mtu zetu. Tuondoke.
Wewe kola unaleta mizarau mimi. Unaleta mizarau dogo. Sitakuja kumuonyesha kweli.
Mama, huwezi amini nimemuona Kadudu kwa macho, nimemshuhudia Kadudu kwa macho yangu, Kadudu mzima.
Kwa hiyo Kadudu hajafa?
Mama, ninapokuambia mimi Kadudu mzima wa afya tena sasa hivi ndo amekuwa mpya. Ana nguvu za ajabu yani.
Asante Mungu ulio juu. Asante Baba mbinguni.
Yes, karibu.
Saizi kaka.
Safi, mambo vipi?
Safi, samahani kwa usumbufu. Mimi bwana naitwa Twahili, natoka Kunduchi Mtongani, ni fundi bomba. Nilipigiwa simu na bosi, aliniambia nije kutengeneza mabomba. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kuja kukupa taarifa hapa, alafu ndo niendelee na kazi yangu.
No, mimi sina taarifa yote. Mbona hii sijakuelewa kwanza umesema bosi gani ambaye amekwambia uje hapa?
Dakika